Wahusika katika mzozo huu unaoendelea kutokota wameeleza wanachoona ni chachu ya mashambulizi. Dan Danon ni mwakilishi wa kudumu wa Israeli kwenye Umoja wa Mataifa.
Iran was required to stop enriching uranium, stop water projects, stop developing nuclear-capable missiles, and allow full.
Iran ililazimika kuacha kuzalisha urani, lakini haikufanya chochote. Badala yake, imeimarisha vituo vyake vya nyuklia na kuongeza uzalishaji wa makombora.
Instead, it fortified its nuclear facilities.
Maneno haya yanaonyesha mtazamo wa Israeli kwamba Iran imeendelea na miradi inayoonekana kuwa tishio kwao, mashambulizi ni kujilinda, lakini upande wa Iran unatoa hoja tofauti.
The United States and Israel war is not merely a war against Iran.
Vita hii inayoendeshwa na Marekani na Israel inakiuka sheria za kimataifa. Ni vita dhidi ya katiba ya Umoja wa Mataifa.
It's a war the United Nations.
Ni kauli nzito ya mwakilishi wa kudumu wa Iran kwenye Umoja wa Mataifa Amir Said Iravani ya kuonyesha mgawanyiko wa kina. Na kwa Marekani,
Peace is not preserved by appeasing those who threaten.
mwakilishi wa kudumu wa Marekani kwenye Umoja wa Mataifa Michael Waltz anasema amani hailindwi kwa kuwafurahisha wanaoitisha.
Peace is preserved through strength in the face of terror.
Amani inalindwa kupitia nguvu mbele ya ugaidi.
History has taught us that the cost of inaction is far greater than the burden of decisive action.
Historia imetufundisha kwamba gharama ya kutokuchukua hatua ni kubwa zaidi kuliko mzigo wa hatua madhubuti. Rais wetu Donald Trump amechukua hatua hiyo madhubuti leo.
And our president, President Trump, has taken that decisive action today.
Na je, diplomasia imefeli? Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres.
We are witnessing a grave threat.
Tunashuhudia tishio kubwa kwa amani na usalama wa kimataifa.
Military action carries the risk of igniting a chain of events no one can in the most volatile
Hatua za kijeshi zina hatari ya kuanzisha mfululizo wa matukio ambayo hakuna anayeweza kuyadhibiti katika eneo lenye misukosuko zaidi duniani. Ni wazi kwamba hakuna mbadala unaofaa wa kutatua migogoro ya kimataifa kwa njia za amani.
clear. There is no viable alternative to the peaceful settlement of international disputes.
Amani ya kudumu inaweza kupatikana tu kupitia njia za amani, ikiwa ni pamoja na mazungumzo ya kweli na mijadala.
Lasting peace can only be achieved through peaceful means, including genuine dialogue and negotiations.
Onyo hili linatoka juu kabisa katika mfumo wa kimataifa. Umoja wa Mataifa unasema mapigano yanaweza kuzalisha mfululizo wa matukio yasiyodhibitika na kuathiri mamilioni ya watu katika ukanda wa Mashariki ya Kati. Lakini si diplomasia pekee inayohojiwa. Hatari ya nyuklia imeingia kwenye mjadala.
Up to now, we have no indication that any of the nuclear installations, including the Bushehr nuclear power plant, the Tehran research reactor, or other nuclear fuel facilities have been damaged or Let me underline that the situation today is very concerning.
Hakuna dalili za kuharibiwa kwa mitambo ya nyuklia ya Iran. Mashambulizi dhidi ya vituo vya nyuklia yanaweza kusababisha madhara makubwa ya mionzi. Hebu nisisitize kwamba hali ilivyo leo inatia wasiwasi mkubwa. Hatuwezi kuondoa uwezekano wa kuachiliwa kwa mionzi yenye madhara makubwa, ikiwemo ulazima wa kuhamisha watu kutoka maeneo makubwa au hata makubwa kuliko mji mkuu.
We cannot rule out possible radiological release with serious consequences, including the necessity to evacuate areas as large or larger than major cities.
Kauli hiyo ya mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la nishati ya atomiki IAEA inaonya malengo ya nyuklia si tu changamoto ya kijeshi bali tishio la kibinadamu. Na raia je? Hapa ndipo simulizi inakuwa nzito. Kamishina mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Turk anasema
As always in any armed conflict, it is civilians who end up paying the ultimate price.
Kama ilivyo kila wakati kwenye vita, wanaolipa gharama kubwa ni raia.
Bombs and missiles are not a way to resolve differences, but only result in death, destruction, and human misery.
Mabomu na makombora siyo njia ya kutatua tofauti, lakini yanachofanya ni kusababisha vifo, uharibifu na madhila kwa binadamu.
To avert these terrible consequences for civilians, I call for restraint and implore all parties to see reason to de-escalate and for a return to the negotiating table where they have been actively seeking a solution.
Ili kuepuka athari hizo mbaya kwa raia, natoa wito wa kujizuia kwa pande zote kuona sababu ya kupunguza mvutano na kurejea kwenye meza ya mazungumzo ambako wamekuwa wakisaka suluhu.
kauli hii inarudia historia. Vita huumiza wasiohusika. Shule, hospitali na maisha ya kawaida yanageuka uwanja wa maumivu. Mashirika ya kibinadamu ya Umoja wa Mataifa yanatoa tahadhari kwamba watoto hulipa gharama kubwa zaidi katika migogoro ya silaha, huathiri upatikanaji wa chakula na kuongeza mateso. Na huduma za afya yanaonya kwamba hazipaswi kamwe kulengwa au kuzuiwa. Haya ni maombi ya msingi kulinda maisha. Hadi sasa mashambulizi yameripotiwa katika maeneo kadhaa Mashariki ya Kati, ikiwemo Bahrain, Jordan, Oman, Kuwait, Qatar, Saudi Arabia, Emirati na Israeli. Na takwimu zinaonyesha kuwa zaidi ya watu 500 wameuawa, hospitali zimeharibiwa na hofu ya kuenea kwa vita inatanda. Je, msingi wa kisheria unasemaje? Mjadala unarudi kwenye chata ya Umoja wa Mataifa ambapo kifungu cha 2 aya ya 4 kinakataza matumizi ya nguvu na kifungu cha 51 kinatoa haki ya kujilinda.
Hivyo pande zote zinatoa tafsiri tofauti, lakini dunia inasubiri suluhu. Umoja wa Mataifa unatoa wito wa kusitisha mapigano, kupunguza mivutano, kurudi kwenye meza ya mazungumzo, kwa sababu historia inaonyesha vita vinaweza kuanza kwa dakika, lakini kuponya majeraha yake huchukua miongo. Basi endelea kutufuatilia kupata taarifa zaidi ya yale yanayojiri katika mzozo huu.